Ya, mimi naitwa Mtaki Kurwijira, ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi, ni mkuu wa polisi wilaya ya Mafia katika mkoa wa kipolisi Rufiji. Tunaelekea mwisho wa mwaka 2022. Tunategemea kuwa na sherehe ambazo ziko mbele yetu, sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Kipindi hiki mara nyingi kwa uzoefu inaonyesha kuna kuwa na viashiria vya kuwepo na matukio mbalimbali. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa polisi wilaya ya Mafia natoa rai kwa wananchi wa wilaya ya Mafia waweze kuchukua tahadhari ya kuweza kutotoa fursa kwa wahalifu kuweza kufanya matukio ya kihalifu katika maeneo yetu ya wilaya ya Mafia. Kwa hiyo tunapaswa kuchukua tahadhari zote ambazo kimsingi zitasaidia kutoruhusu uhalifu kutokea katika maeneo yetu. Kwanza katika sherehe za sikukuu hizi za Krismasi na mwaka mpya, mara nyingi familia huwa wanaacha nyumba zikiwa hazina walinzi nyumbani. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba wahakikishe kwamba wanaacha angalau hata mtu mmoja au wawili wanapokuwa wanaondoka kwenda kusherehekea siku za sikukuu. Kwa hiyo ili hao vibaka ambao wanakuwa wana nia kutenda makosa wasiweze kupata hiyo fursa ya kufanya matukio ya uhalifu. Lakini vile vile sisi wilaya ya Mafia, jeshi la polisi la Mafia tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba sikukuu zote za Krismasi na mwaka mpya zinapita salama. Tumejipanga kufanya doria na misako katika maeneo mbalimbali ya mji wetu wa wilaya ya Mafia. Askari wetu wapo wa kutosha, tutapanga askari wa doria miguu, doria za magari na pia za pikipiki. Pia na pamoja na hiyo tunashirikiana na wenzetu wadau mbalimbali ambao wanaosaidia wadau mbalimbali katika kata zetu, viongozi wa kata, vijiji, kuweza kuanzisha vikundi mbalimbali ambavyo tunavyo tayari tumevianzisha kwa doria katika maeneo yao ya mitaa na vijiji. Kwa hiyo tunategemea pia ushirikishwaji wa jamii kwa sehemu kubwa katika kuhakikisha kwamba tunapambana na uhalifu aina yoyote utakaweza kujitokeza katika sikukuu hizi za Krismasi na mwaka mpya. Lakini pia tunao askari wetu wa kata katika kata zote 8. Tuna wako huko kwenye kata zao wanatoa elimu ya polisi jamii. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata taarifa, wanapata uelewa wa namna ambavyo watasaidiana na jeshi la polisi katika kuzuia uhalifu kutokea katika maeneo yao. Kwa askari wetu wa kata wote wako katika zile kata na wanashirikiana na wananchi na pamoja na viongozi walio kwenye hizo kata. Vile vile tunategemea pia na wadau wengine kama nilivyosema. Kwa ujumla wananchi wote ni wadau wetu katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba endapo ataona viashiria vyovyote vya wahalifu ambao wanawatilia mashaka katika maeneo mbalimbali, waweze kutoa taarifa katika kituo cha polisi, maana mkuu wa polisi wilaya Mafia au viongozi wengine wote au viongozi walio kwenye maeneo yao ya vijiji na kata, ili jeshi la polisi liweze kuchukua hatua kabla hawajaleta madhara kwa jamii. Kwa watu wote ambao wanatilia mashaka waweze kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, na jeshi la polisi tuko tayari kuchukua hatua ili kuhakikisha kwamba hakuna uhalifu wote utakaojitokeza katika kipindi hiki. Lakini pia tunaamini kwamba watu wataenda makanisani, tutaimarisha doria za kutosha kwenye maeneo ya makanisa yote ambayo yatakuwa na mkesha wa sikukuu hizi za Krismasi na mwaka mpya, kuhakikisha kwamba watu watakwenda kwenye ibada na misikiti, kuhakikisha kwamba wanafanya ibada zao kwa hali ya usalama.
Na tuzungumze kwenye suala la watoto. Unakuta vitendo vya udhalilishaji vinafanyika na watoto, labda tunazungumza watoto kuenda wenyewe, kuachwa kutembea wenyewe bila kuwa na mkubwa anayewasimamia.
Kumekuwa na utaratibu huo kwenye sherehe mbalimbali katika wilaya yetu ya Mafia, watoto kuzurura mitaani kipindi cha sherehe mbalimbali za sikukuu. Kwa hiyo tunatoa rai pia kwamba kisha kwamba Wazazi wanawasimamia watoto wao wanapotoka kwenda nje ya katika matembezi, kuhakikisha kwamba wanakuwa na ulinzi wa watu ambao ni watu wazima, ili kuepuka vitendo ambavyo vinaweza vikajitokeza vya udhalilishaji, kwa maana ya kesi ya kubaka na mambo mengine kama hayo.
Asante.